يوم يقوم الروح، يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. يوم
Mambo kwa lugha ya Kiswahili. Falyatafadhal Habib.
نحمده سبحانه وتعالى على نعمائه، ونشكره على آلائه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون.
Maiki yetu sauti inaingia ndogo, maiki yetu sauti inaingia ndogo
أما بعد، فإن الله سبحانه وتعالى قد من علينا وعليكم بمنة الوقوف بين يديه في هذا البيت من بيوته في هذه الساعة، فانشرحت الصدور واطمأنت القلوب، وهي واقفة بين يدي علام الغيوب. وضعنا حاجاتنا كلها على بابه، ونزلنا بأنفسنا على أعتابه، وظننا فيه سبحانه أنه لا يرد عبدا على بابه وقف، ولا يخيب فقيرا على أعتابه عكف. فنسأل الله أن يديم لنا ولكم هذه النعمة حتى نلقاه وهو راض عنا.
Alhabib kaanza kwanza kwa kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akishuhudia kwamba hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa kwa haki ila yeye mwenyewe tu peke yake Allah. Kisha akamtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad. Baada ya pale kaeleza tukio tulilokuwa nalo kwamba sasa hivi tuko katika viwanja vya Mwenyezi Mungu na nyumba ya Mungu katika msikiti, tukiwa tumekuja kwa ajili ya Mungu wetu, na alivyo Mungu si mwenye kumrejesha aliyemwendea kwa shida. Tumekuja hapa tukiwa tumebeba shida zetu zote, tuko mlangoni kwake. Tumekuja hapa tukiwa ni mafakiri, tukielezea upungufu wa uwezo wetu mbele yake. Amesema, na kwa jinsi alivyo Mungu alivyo ni mwema, mwingi wa kutoa, yuajua wazi kwamba atatupokelea na atatutekelezea yote tu ambayo tutakayomwomba. Mungu wetu ni mwema, mwingi wa neema, mwingi wa ukarimu.
فأنعم سبحانه علينا بنعمة الإيمان به، ونعمة الإيمان بنبيه وأنبيائه، ونعمة الإيمان باليوم الآخر. وهذه النعمة إذا أدركها العبد نعمة الإيمان عرف أنه أسعد السعداء في هذا العالم، فلا يغبط على أحدا من أهل الدنيا في دنياه.
Amesema miongoni mwa neema tulizonazo ni kwamba Mungu katupa neema ya kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na kuamini siku ya mwisho. Na mtu ambaye amebarikiwa kuweza kumwamini Mungu na mtume na siku ya mwisho, huyo ana neema kubwa, hatakiwe hata kidogo amlilie ngoa mtu ambaye ameipata dunia, labda na majengo au na majimali, kwa sababu neema aliyokuwa nayo ni kubwa zaidi kuliko hiyo.
فإدراك الإنسان المؤمن لحقيقة هذه الدنيا وما هو مقبل عليه يعدل عنده ميزان النظر إلى هذه الحياة الدنيا.
أنتم تبع السيد عمر، تبع السيد عمر العيدروس، عمر بن شخبط.
English, excuse me?
Anasema kudiriki muumini akajijua haswa kwamba yeye yuko katika neema kama hiyo,
You are with عمر بن شخبط from Zanzibar.
Yeah, from the
na kwamba hafanani
You can make close in.
close.
kumlilia ngoa mtu yoyote mwingine wa kidunia. Jambo kama hilo la ambavyo mashaallah hakuna mfano wake wa kuweza kuigwa na
I record then that.
Maybe we need that.
umma wote, ambao utatufaa sisi kuwa ni mwongozo wa sisi na sisi kupata yale waliyotenda.
Okay. Okay. For office مكتب حبيب عمر and
Oh,
فكان من أولئك ذلك
the office مكتب حبيب محمد.
okay.
الشاب الثري الغني
Are you from Tanzania or Arab?
No, I am from Yemen, Tarim.
المدلل الذي كان يلبس أغلى ثياب في مكة
And come with Habib Umar here.
Oh, okay.
ويتطيب بأحسن وأغلى العطور في مكة، بل كانوا يستوردون له
This with you? This camera is with you? With us?
No.
ملابسه وعطوره من بلاد فارس ومن بلاد الروم.
5G?
ذلك الشاب هو مصعب بن عمير رضي الله عنه وأرضاه. لما نزل الإيمان في قلبه تغير حاله إلى إنسان آخر.
Miongoni mwa mifano hiyo ni Mfano huyu kijana, kijana ambaye amelelewa kwa kudekezwa, kijana ambaye mavazi yake ni ya kupendeza, kijana ambaye alikuwa akiishi maisha ya raha, kijana tajiri ambaye hata mavazi yake yalikuwa hayafikii pale katika mji wake, yakitolewa katika mji wa mbali Faris.
Ule wa kwako ule ambao uliweka laptop yako.
Mus'ab ibn Umair ilipoingia imani katika moyo wake, utaona maajabu ambayo tutakiwa tuyaige. Na nani ambaye asiyotaka kuwaiga jinsi alivyokuwa akijipenda.
Ndio.
فلما سمع كلام الله من لسان رسول الله استجاب قلبه ودخل الإيمان ونوره إلى داخل فؤاده.
Sasa hivi hamna laptop, kuna kamera ya Sony.
Aliposikia maneno ya Mungu yakitolewa na mtume wetu Muhammad akayakubali, na baada ya kukubali akayapa nafasi kwenye moyo wake, yakautawala, akawa ni kiumbe mwingine tofauti na yule wa mwanzo.
فآمن وترك كل ذلك. فجاءت أمه فحبسته في البيت وجردته من ملابسه ومنعته كل شيء حتى منعته الطعام. قال: والله يا أمه افعلي ما تشائي، والله لا أترك دين محمد أبدا.
Kwani ulikuwa unataka nini kwenye mkoba?
La ilaha illallah. Baada ya kuamini kwake, bahati mbaya mamake hakuwa kwenye imani, akaamua amtese, akamchukua, akamfungia, akamnyang'anya nguo zake zote, akamnyima mpaka chakula.
Sikia, modem nazo mimi hapa na pia na beti ambalo liko tupu nilikuwa nahitaji kuchajiwa.
Alipomwona yuaendelea sana katika kuziongoza zile zafatana adhabu baada ya adhabu, akamwambia mama, wanisumbua bure, wallahi fanya utakalo, siwezi kuiacha dini hii, nitadumu nayo hata uniadhibu vipi.
وصار في آخر الزمان كما قال صلى الله عليه وسلم: كثير من الناس يبيع دينه بعرض من الدنيا يسير.
Ikawa si kama vile mambo aliyosema Mtume kwamba mwisho wa zama kutajatokea watu ambao waiuza dini yao kwa thamani ndogo ya kidunia, yani wakiwekwa katika sehemu kwamba ima waifate dini au wapate maslahi ya kidunia, huwa wanaiacha dini na kufuata maslahi, lakini hakuwa hivyo.
You can sit down and table behind see Maestro.
فهذا غني ترك الدنيا كلها، ليس فقير معتاد على الفقر أصلا، هو كان غني وترك الدنيا، وذلك أصعب من حال الفقير الذي هو معتاد على فقره.
Anasema lakini mwangalieni huyu Mus'ab ibn Umair, yeye ameuacha utajiri kwa sababu ya dunia, na tofauti kabisa na mtu ambaye ni fakiri afu abaki na ufakiri wake aweza kuvumilia, lakini huyu alikuwa ni tajiri, lakini kaamua kuacha utajiri na kushika ufakiri kwa ajili ya Mungu na wala hakujali.
ثم إنه صبر على ذلك حتى أدركت أمه أنه لا يمكن أن يعود أبدا، فتركته وأطلقته للنبي صلى الله عليه وسلم.
Akaendelea na mwendo huo na subira hiyo mpaka yule mama ambaye ameazimia kumwadhibu mpaka arudi aiache dini ya Mungu akashindwa kabisa kabisa, akadiriki na akajua kwamba hata mfanyeje huyu harudi huyu, hebu ache mwachie tena huyu mtume wake.
فلما جاء أهل المدينة في أول جماعة بايعوا النبي صلى الله عليه وسلم بيعة العقبة، قالوا له: يا رسول الله، أعطنا أحدا يعلمنا ديننا. فأرسل معهم مصعب بن عمير هذا الشاب.
Pale watu wa Madina walipoikubali dini wakaja wakamfanyia baia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa ni waumini, wakamuomba Mtume wakasema, Mtume wa Mwenyezi Mungu, naomba utupe mtu wa kwenda kutufundisha dini ya Mungu. Tumekubali dini hatuijui vizuri, sasa tupe mtu akatufundishe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtoa Mus'ab ibn Umair.
فذهب إلى المدينة المنورة داعيا إلى الله، فما بقي بيت في المدينة إلا ودخله الإسلام بسبب هذا الشاب.
Akaondoka Mus'ab ibn Umair, kijana huyo ambaye tumemzungumzia kwamba tumchukulie mfano, akaenda katika mji wa Madina kuwalingania dini. Ni wale wachache waliofanya bai'a, lakini yeye alipofika aliigeuza Madina yote wakasilimu, hakubakia hata nyumba moja, ila Uislamu uliingia.
فتنظرون أولئك الذين يسمون الأنصار في أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، الذين مدحهم الله وقال: الذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم
Wote kundi lote lile lote liko katika daftari ya Mus'ab ibn Umair, ni watu walioingia katika imani kwa sababu ya juhudi yake. Hebu tazameni faida atakayokuwa kaipata mbele ya Mungu siku ya Kiyama.
تعرفون الصحابي الجليل المشهور سيدنا سعد بن معاذ الذي عندما مات اهتز له عرش الرحمن. سعد بن معاذ هذا دخل الإسلام على يد مصعب بن عمير ذاك.
Allahu Akbar. Bila shaka kila mmoja ambaye ashawahi kusikia jina la huyu sahaba mkubwa aitwaye Saad bin Muadh, ambaye Mtume alipokuwa akielezea habari zake sema siku alipokufa arshi ya Mwenyezi Mungu ilitetemeka. Basi gogo zito kama hilo pia limeslimishwa na Mus'ab bin Umair.
فصار في المدينة يبيت الليالي المتوالية لا يجد العشاء والغداء، وهو يدعو إلى الله سبحانه وتعالى. هل صار مصعب بن عمير من الغنى إلى الفقر؟ أم إذا نظرنا بالعين الحقيقية هو انتقل من الفقر إلى الغنى الحقيقي؟
Anasema Mus'ab ibn Umair kwa kazi yake hiyo akawa yuaitenda, na wakati mwingine yuwalala na njaa, na wakati mwingine hajui alale wapi, lakini kaifanya kazi kama hiyo. Lakini tumeeleza faida tuliyoitaja huku mwanzo ya kuwasilimisha wote. Hebu tuangalie tena kwa jicho la maono ya mbali. Hivi Mus'ab alitoka katika utajiri kwenda kwenye ufakiri, au kiuhakika hasa alitoka kwenye ufakiri kenda kwenye utajiri? Kipi? Tuangalie. Kweli ni kwamba kauacha ufakiri kenda kwenye utajiri kwa faida hii aliyoipata mpaka leo tunazungumza.
واستشهد في غزوة أحد وهو شاب صغير.
Mwisho wa yote umri wake ukaisha katika vita vya Uhud, akauawa shahid katika vita vile akiwa bado ni kijana mdogo.
فلما استشهد جاءوا يغطونه، فما وجدوا أنهم يملكوا من الملابس شيئا إلا خرقة، إذا غطوا رأسه تنكشف أقدامه، وإذا غطوا أقدامه ينكشف رأسه، فما عرفوا كيف يغطونه في قبره.
Basi siku ya kufa kwake katika vita vile wakawa wamtafutia sanda, na sanda wakati ule sio kama hivi twenda dukani kununua zile zile katika nguo zako, basi atafutwa moja itakayofaa, ikatafutwa ikawa ana labda kama kishali ama kijishuka ambacho alikuwa amejifunga nacho, basi wakijitahidi kumfunika kichwani, miguu ya wawazi, sababu ngoja tufunike miguu, na kufunika miguu ni kichwa kiko wazi, hawajui wafunike wapi wafunue wapi. Hivyo ndivyo alivyozikwa Mus'ab ibn Umair.
فلما رآه النبي صلى الله عليه وسلم بكى وقال: وكأني بمصعب وهو في طرقات مكة شاب مدلل، وها هو اليوم يلقى ربه هكذا. ولكن هكذا الإيمان يفعل إذا خالطت بشاشته القلوب.
Anasema Mtume akamwangalia akiwa katika hali kama ile, akatokwa na machozi Mtume akasema, muangalieni huyu kijana, alikuwa katika nyumba ya baba yake na mama yake ni mwenye kudekezwa na kupewa kila kitakacho, lakini imani imeingia katika moyo wake, imembadilisha. Mtazameni alivyo leo. Lakini hivi ndivyo imani ifanyavyo, ikiingia katika mwili wa mtu na ikachanganyika na bashasha la kuikubali na mapenzi, hivi ndivyo inavyomfanya.
فذكرت لكم هذا المثال لنعرف كيف نقيس الأشياء ونعرف ما هو الميزان عندنا في الإسلام. نحن اليوم ربما لو رأينا شابا مشتغلا في المسجد بحفظ كتاب الله تعالى نقول هذا مسكين أضاع وقته وغيرهم هناك في التجارة والأموال. فهذا كلام الذي لا يعرفه أن آية من كتاب الله إذا دخلت صدر المؤمن خير له من السماوات ومن الأراضين.
Allah. Yasema nimepiga mfano huu wa maisha ya Mus'ab ibn Umair, namna ambavyo alikuwa ni mwenye utajiri na raha, alafu kabadilika akaingia kwenye imani, akawa vile vitu vyote alivyokuwa navyo mwanzo hanavyo. Nimepiga mfano huu ili na nyinyi mpige mifano katika maisha yenu kwa sisi jinsi tulivyo. Huenda pale tunapomuona kijana kaingia msikitini, kazi yake ajishughulisha kuhifadhi Qur'ani, basi sisi tuweza kusema angalia huyo maskini apoteza wakati wake, wenzako wako kule.
Bora kuliko dunia na mbingu zote saba.
فالمؤمن العاقل هو الذي يهيئ نفسه وزاده للرحلة إلى الله سبحانه وتعالى بإذن الله.
Muumini wa kweli kweli ni yule ambaye anachukua juhudi zake zote kuandaa ngawira za kwenda nazo kwa Mungu au masurufu ya kwenda nayo kwa Mungu, yani afungasha vile ambavyo atakwenda navyo kwa Mola wake. Huyo ndio muumini mwenye akili.
ويذكرون شابا آخر اسمه عبد الله، كان كذلك سمع عن النبي صلى الله عليه وسلم وهو في بلاد بعيدة، فدخل الإيمان في قلبه فأراد أن يذهب إلى رسول الله.
Na pia kwatajwa habari za kijana mwingine ambaye akiitwa Abdullah, ambaye yeye katika maisha yake mbali na kuja Madina alisikia habari za Mtume na akaamua kuzikubali na kumtii na kumnyenyekea na kumfata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
فلما عرف الكفار به مسكوه، فقال لهم: هل أعطيكم مالي وأعطيكم ثيابي فتتركوني؟ قالوا: نعم. فأعطاهم ماله وأعطاهم ثيابه، ما بقي إلا معه خرقة غطى بها، شكها قطعتين فغطى سوءته والأخرى على عاتقه، فجاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فالنبي سماه ذو البجادين. هذا الصحابي الذي جاء بثوبين بخرقتين فارا إلى الله ورسوله صلى الله عليه وسلم.
Asema kijana huyo aliposikia habari za Mtume akaamua kufunga safari kumfuata Mtume. Alipokuwa katika safari hiyo kumfuata Mtume, wakamkamata kama mateka, ambia huendi wewe. Ikawa yuwatafuta kitu cha kuweza kujitoa fidia ili wamwachie asipate, maana hana. Basi naomba mniachie haya nguo zangu hizi, nitawaachia mkipata. Utatupa nguo zako? Ndio. Anasema akavua nguo zote akawapa, akabakisha vijishuka viwili, akajifunga kustiri sehemu yake ya siri, akaondoka akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
وكان من المكثرين من ذكر الله ليلا ونهارا. فلما كان في سفر مع النبي صلى الله عليه وسلم مرض فمات، فحفروا له قبر، ودخل النبي صلى الله عليه وسلم بنفسه إلى قبره فقال: ناولوني إياه. فكان من القلائل الذين دفنهم رسول الله بيده، ووضعه في الحفرة، وقال: اللهم إني عنه راض فارض عنه يا رب العالمين.
Kijana huyo ikawa maisha yake ni ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu sana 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 usiku na mchana, lakini Mwenyezi Mungu akaja kumkadiria mauti yake kumkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa ndiye aliyechimba kaburi, aliyempokea kaburini, akasema nipeni, akamchukua akamlaza katika kaburi, na baada ya kumweka katika mwanandani akamwambia Mwenyezi Mungu, Mola wangu, mimi huyo nimemridhia, naomba na wewe umridhie.
يقول ابن مسعود: فتمنيت ذلك اليوم أن أكون أنا هو ذلك الميت.
Ibn Mas'ud kuona yale Mtume ataka kama vile akasema, nikatamani mimi ningekuwa ndiye niliyekufa nawekwa katika mwanandani na Mtume. Mtume asema maneno kama yale.
ما أحد يحب الموت، لكن لو كان موته مثل هذا فكلنا نريدها.
Nani wa kuyapenda mauti? Lakini kama mauti yenyewe ya sura hii, basi wote tuyatamani mauti tuyapate ya sura hii.
ولكن هذا كله يدلنا على أن من سلك طريق أولئك الكرام بالصدق مع الله سبحانه وتعالى، فأحب الله ورسوله وقدم الله ورسوله على كل شيء في حياته، لا بد أن يكرمه الله بمجاورة سيدنا محمد في دار الكرامة.
Mafunzo makubwa tunaopata hapa ni kwamba kila ambaye atapita mapito hayo, akapita mwendo huo, basi akawa katika mtindo huo, Mwenyezi Mungu atamkirimu kuwa pamoja na Mtume yaumul Kiyama na peponi. Na amefanya vidole vyake namna hii kwamba sio tu kwamba ni wale, kwa hiyo kwamba sisi hatuwezi kuipata kheri hiyo, ila nasi kama tutakwenda kama hivyo walivyokwenda.
Wakute kwa maana ya kukuta matendo waliyotenda wao, ili na sisi tuweze kupata radhi kama hizo biidhnillah.
اللهم أكرمنا بما أكرمتهم، بلغنا إلى ما بلغتهم، وأوصلنا إلى ما أوصلتهم، واجمعنا بنبيك كما جمعتهم، وارزقنا نصرتهم كما أكرمتهم، واجعلنا يا مولانا عبادا صادقين مخلصين مؤثرين لك على سواك يا رب العالمين. اللهم أكرمنا بالإيمان الكامل والصدق التام والمحبة الكاملة، واجمعنا بحبيبك في دار الكرامة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا يا رب العالمين. يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين، جمعتنا وأحبابنا هؤلاء في هذه الساعة، فاجمعنا يا مولانا في دار الكرامة في جنات ونهر عند مليك مقتدر. اللهم اجمعنا في مقاعد الصدق التي قد أشرقت أنوارها بالعند، يا لك من سناء، والمتقون رجالها وحجاره وحضوره، يا رب فالحقنا بهم يا ربنا. اللهم ألحقنا بأحباب نبيك وبآل بيت نبيك وأصحاب نبيك، وشفعه فينا وفي صلاح أحوالنا في الدنيا وفي الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. بارك في هذه البلاد تنزانيا وزدها نورا على نور وبركة على بركة. اللهم أغدق عليهم بالثمار ووسع عليهم في الأرزاق وحسن لهم الأخلاق. بارك يا مولانا لهم فيما خولتهم من النعم، وأرنا في هذه البلاد ما تقر به الأعين من زيادة النور والإيمان ومظاهر الإسلام وحقائق التربية والأخلاق المحمدية النبوية، واجعل فيها كثرا من حفاظ كتابك والعاملين بسنة نبيك والخادمين لشرعه المصون برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسر الفاتحة إلى حضرة النبي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna gari Prado imezuia njia na mwenyewe yuko humu msikitini, namba 500 VT. Kwa hivyo tunamwomba atoke atoe gari ile la Al-Habib Omar bin Salim bin Hafidh, yuko njiani na yuko tayari anataka kuingia. Kwa hivyo wakati kipindi tunamsubiri Al-Habib, tamuomba ndugu yangu Said Muhammad Sheikh Muhammad bin Nasr atuletee matayasara min al-Qur'an. Tusichoke, tuwe msikitini. Muislamu na msikiti kama samaki na bahari, ukimtoa pale baharini utamuua. Basi na sisi tujione hivyo hivyo.
وما كان لنبي أن يكون
Anataka kuingia au niendelee kumchukua al-Habibu hapa?
بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Juma naongea, nipige kamera huko mnakotaka kutokea ama nisubiri nikae tu nimwelekeze hapa mbele? Aya, Ibrahimu umesikia hilo?
هم درجات عند الله.
Naelekeza kamera huko anakotaka mgeni.
هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويعلمهم الكتاب والحكمة. وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم.
Na hiyo neema ya kuwaelekea kwa jicho la huruma waja wake na kuwakubali ni neema ambayo inaonyesha mtu mwenye kuipata kapata neema na kufanikiwa.
Picha hapo nafanyaje?
إليه. Na Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale anapomtakia mja wake mambo mema na kufaulu kwake, basi humwelekea kwa jicho la mapenzi na humfanya yule mja naye pia mwelekee yeye.
Nirekebisha wapi?
قال سبحانه: ولكل وجهة هو موليها.
Usizo? Four of them?
Amesema Mwenyezi Mungu, na kila mtu anakule ambako uso wake alipouelekeza.
الحمد لله الذي جعل وجهتكم في الإقبال عليه وعلى العلم والدين والمساجد وهذا المسلك.
Ibrahimu nakusikiliza Ibrahimu.
Sema tumshukuru Mungu ambaye amewafanyeni nyinyi mwelekeo wenu na mlikoelekeza nyuso zenu na mioyo yenu ni kule kwa Mwenyezi Mungu, kupata elimu yake, mafunzo yake na malezi yake.
Pedro.
ولو شاء لرمى بالواحد منا في التوجهات السفلية الساقطة الهابطة، كما هو حال كثير من الناس.
Na lau kama angetaka angetuachia uelekeo wetu ukawa katika yale mambo ya hovyo ya kishenzi yenye kunuka, tukawa kama wale waja ambao wamepotea kule wakopotea.
Hapo vipi? Ha?
وقال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم عن الله تعالى في حديثه القدسي: من تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا.
Na mwenyewe Mwenyezi Mungu amemzungumzia mja wake katika Hadithul Qudsi akisema Mwenyezi Mungu anasema mwenye kujikurubisha kwake dhiraa moja, basi yeye hujikurubisha kwake shibri nzima.
Nani Ibra? Sasa hivi sisi tutakuwa baadaye inatusumbua hii juu nafasi inabaki juu kubwa sana. Nasema huko juu nafasi inabaki kubwa sana huko. Yeye kwa huko ndio ishuke.
وهكذا تابع الحديث بيان أن الله يعطي هذا الإنسان ويقبل عليه أكثر مما تسبب فيه وأعظم مما اجتهد فيه.
Yaani kwa staili hiyo sisi huku nafasi inabaki kubwa sana huko juu kwenye kichwa kwa sababu unaona uwazi uliokuwepo huo.
Na kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe jinsi alivyoeleza, anasema pale mja anapoanza kumwelekea Mungu, ile juhudi anaifanya yeye ama zile hatua ambazo yeye anazifanya yeye kumwelekea Mungu, basi Mungu hufanya maradufu ya vile ambavyo yeye alivyofanya.
Basi poa, haina shida basi.
فأعظم به من إله وأكرم به من رب كريم.
Hebu muangalieni ukubwa wake huyo Mungu, hebu angalieni ukubwa wa ukarimu wake jinsi alivyo.
أنتم الآن بين يديه في بيت من بيوته،
Ibra, mimi nakaa chini sasa hivi. Kwa hivyo kuna mabadiliko utaniambia.
Nyinyi hivi sasa mko katika nyumba miongoni mwa nyumba zake,
ومن جاء إلى البيت إنما يقصد رب البيت.
na yote aingiaye katika nyumba fulani ujue kamtaka mwenye nyumba.
أتذهب إلى بيت فلان وقصدك البيت أو رب البيت؟
Asema kwani wewe vile unavyoenda katika nyumba fulani ni yako zile kuta ama yule mwenye nyumba?
وما كان حضور المحاضرة والجلوس مع المفتي والضيف القادم إلا أبوابا للدخول إلى ساحة رب البيت.
Basi hata siku moja tambua na uelewe vyema kwamba kuingia kwako hapa msikitini kwa ajili ya kwenda kumwona mgeni mtukufu aliyekuja na mbele ya mufti, basi ujue kwamba wewe umeingia katika mlango wa Mungu ili uweze kupata rehema zake.
والحق يقول: واتوا البيوت من أبوابها.
Na Mungu anasema ziingieni nyumba kupitia kwenye milango yake.
وذلك كما أن إقبال العبد على الله لا يمكن أن يكون حتى يقبل الله عليه، وتوجهه إلى الله لا يمكن أن يكون حتى يوجهه الله إليه.
Basi vivyo kumwelekea Mungu hakui ila baada ya Mwenyezi Mungu kuelekea wewe na kufuata njia zake, baada ya yeye mwenyewe kukufanya ufuate njia zake. Basi hivyo ndivyo ambavyo inavyotakiwa kuingia katika nyumba, katika milango yake, na nyumba hii ya Mungu yataka kama hivyo.
ولكن علامة أنه وجهه إليه وأنه تعالى أقبل عليه صحة التوجه وصحة الإقبال.
Na hili la kwamba wewe umeacha nyumbani mpaka ukaja ukaingia hapa katika nyumba ya Mungu, basi ni dalili ya wazi kama kwamba Mungu kashaamua kuongoze uende kwake. Kwa hiyo wewe sasa fanya juhudi kufanya yale ya upande wako ya kumwelekea Mungu moja kwa moja.
وكيف يصح التوجه وكيف يصح الإقبال؟
Vipi kumwelekea Mungu kutakuwa na kule kumfata na kushikamana naye kuweza kutimia?
من أجل هذا أنزلت الكتب وأرسلت الرسل.
Ili haya yaweze kutimia, kumwelekea Mungu na kumfata na kushikamana naye, Mungu akashusha vitabu.
وقد دخلنا وأنتم في خلاصة هذا التصحيح للوجهة والإقبال في الآيات التي تتلى ونحن داخلون إلى هذا المسجد.
Anasema hicho kitabu tulichokisema ndio cha kumwongoza mtu. Sisi tulipokuwa tunaingia hapa tumewakuteni mkiwa mnasoma fupizo lake katika baadhi ya aya ambazo tumeingia mkiwa mnazisoma.
ثلاثة
Hiyo ndio makusudio ya pili ama lengo la pili kwa uzito, ambalo ukilishika hilo ndio utamwelekea Mungu.
يطهرهم ويصفيهم،
Yuwatahirisha na kuwasafisha.
فتذهب شوائب الطبع البشري وتحل أنوار التوجيه الرباني.
Kwa kusafishwa kule, basi nongo za uovu na uvundo wake vinaondoka, inaingia nuru ya uongofu na hidayah.
تصير النفس بشرها في معزل، والشيطان وجنوده كلهم بمعزل عن إنسان مزكى مصفى.
Basi utashangaa shaitani na mbegu zake zinakuwa ziko pande, uchafu wote na maovu yote yanakuwa kwingine, anabakia mwanadamu kasafishwa, anang'ara.
بين هذا صلى الله عليه وسلم في سيدنا عمر بن الخطاب الذي تزكى على يده، فقال: إيها يا ابن الخطاب، ما رآك الشيطان سالكا فجا إلا سلك فجا غير فجك.
Na hayo yanajulikana vizuri pale ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yule aliyemsafisha akawa safi, siku moja alimwambia, ambaye ni Omar bin al-Khattab, Omar we ukipita jangwa basi shetani ahama jangwa hilo apite jangwa lingine, bonde hili ukipita wewe shetani akimbia.
وقال: إن الشيطان ليفرك من ظل عمر.
Akasema si hivyo tu kwamba yule shetani huwaingia oga kwa kivuli cha Umar, wacha Umar mwenyewe.
وعند انعزال شر النفس وشر الشياطين يصبح قلب هذا المزكى مرافقا للملائكة المقربين والروحانيين،
Basi pale mwanadamu anapofikia kwamba sasa kajibagua kabisa, kajitenga kabisa na huyo shetani, uchafu wake haviko naye, basi hawa yule mtu wenzake ni malaika waliokurubishwa, ndio anaoishi nao.
فهو بشر بجسد أرضي يمشي على الأرض، وله قلب سماوي متصل بأهل السماء.
Ukimwangalia utaona ni mtu kwa umbo lake kama binadamu mwingine, lakini malaika yuatembea katika ardhi.
وهكذا كل من استسلم بتزكية المزكي وهو سيدنا محمد،
Na hivi ndivyo itakavyokuwa kwa yoyote aliyesalim amri asafishwe na usafishwaji wa Mtume, yani vile alivyomtakasha mtu na akakubali yeye, na yeye atakashwa hivyo hivyo, basi naye awe kama hivyo hivyo.
وبسر دعوته وتزكيته يرسخ فيه العلم النافع وعلم الحقيقة.
Na kwa hikma na siri iliyoko katika kule kusafisha kwa Mtume, kumsafisha mtu, basi inapatikana sababu ya siri ya kupata ilmu na hikma za hali ya juu kwa huyo mtu aliyokubali hilo.
فذكر المقصد الثالث بقوله: ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Akataja maksad ya tatu kwamba ni ile kwamba yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qabla fi dhalalin mubin, kwamba yuwafundisha kitabu na hikma, wajapokuwa kabla ya hapo walikuwa katika upotevu uliokuwa mkubwa.
والكتاب والحكمة يعلمان حقائق الأمور وما يؤول إليه كل ما يكون في الوجود حتى لا يكون المرجع إلا إليه.
Na alkitabu wal hikma yamfundisha mtu mafunzo ambayo yampelekea kwamba lolote alionalo katika dunia hana mahali pa kulirejesha ila kulirejesha kwa Mungu mwenyewe.
ليس كمثل النظريات العلمية ولا الاكتشافات العلمية.
Si kama vile hizi elimu nyingine za kidunia na uvumbuzi wa kidunia ulivyo. La, mtu akijua hilo basi anajirejesha mwenyewe, lakini huku kwenye elimu hii arejesha kwa Mungu.
تقوم نظريات كثير ثم تنقض ويرجع إلى أنها باطلة ليست بصحيحة،
Uvumbuzi mwingi wa binadamu na elimu zao zaambiwa kwamba ni ujuzi, alafu kuna siku zaambiwa kwamba zilikosea, upumbavu mtupu, zatupwa kando.
ويتم اكتشاف شيء ثم يحصل اكتشاف أدق يتبين أن الاكتشاف الأول ناقص وأنه غير صحيح.
Watokea uvumbuzi waambiwa huu ndio namba moja, lakini baadaye uje uvumbuzi mwingine ambaye ule sasa umechoka, haufai tena.
لكن ما أفاده القرآن فهو كذلك إلى الأبد، وما أفادته سنة محمد هو كذلك إلى الأبد.
Lakini lililotajwa na Qur'ani hilo ni hakika milele bila ya mwisho, na lililotajwa na sunna za Mtume vivyo ni la hakika milele bila ya mwisho.
فسبحان الواحد الأحد، وصلى الله على محمد.
Kutakasika Na mawe kwake Mwenyezi Mungu wa aliye mmoja, hana mshirika na hakufanani na yoyote. Mungu aliyetuumba sisi ndio ambaye anatakiwa atakashwe katika sifa
فلنهتم بعلوم الكتاب والسنة
Kwa hiyo tushikamane na elimu ya kitabu na sunna,
والقيام بتزكية النفوس
na tusimamie katika kuzitakasha nafsi zetu
وتزكية محمد عليه الصلاة والسلام،
kwa utakashaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
ونؤدي واجبنا في حسن الدعوة إلى الله.
na tutekeleze wajibu wetu wa kufanya dawa kwa uzuri, kuwalingania watu kwenda kwa Mungu.
وبهذه الثلاثة يصح التوجه ويصح الإقبال.
Kwa mtindo huu na kwa njia hizi, basi itakuwa ni sahihi kuelekea kwetu kwa Mungu na kuelekea na kushikamana naye katika misingi ya kumtafuta yeye.
ومن صح إقباله قبل،
Na yule ambaye kumwelekea kwake Mungu kumekuwa sahihi kukubaliwa,
ومن قبل كان مآله النظر إلى وجه الله الكريم.
na yule aliyokubaliwa basi malipo yake ni kwamba ni kuangaliwa na jicho la Mwenyezi Mungu Mkarimu.
اللهم بارك لنا في هذا التوجه، وبارك لنا في هذا الإقبال.
Amin. Amin.
انظر إلى أحبابنا هؤلاء نظرة ربانية رحمانية أحدية صمدانية واحدية قدوسية، تطهرنا بها، تزكينا بها، تعلمنا بها، تجري بها فينا مجاري تلاوة المصطفى للآيات حتى كأننا نسمعها من فمه الطاهر، وتنبسط لنا أنوار تزكيته حتى نتربى على أيدي ورثته كتربينا على يده، وينتشر لنا نور العلم، علم الكتاب والحكمة، ووفر حظنا من كل منة.
Amin. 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 Amin.
وزد اللهم أخانا فيك هذا المفتي توفيقا وتأييدا وجمعا للقلوب عليه. بارك فيما سمعوا من محاضرة السيد محمد بن عبد الرحمن السقاف، واجعل اللهم فيما قيل وترجم نفعا كبيرا وخيرا كثيرا وجودا وفيرا ومطرا غزيرا من أمطار الرحمة المعنوية القلبية والروحية والسرية. اللهم اعمر أجسادنا بأنوار طاعتك، واعمر قلوبنا بأنوار معرفتك، واعمر اللهم أرواحنا بأنوار محبتك، واعمر اللهم أسرارنا بأنوار مشاهدتك يا حي يا قيوم، حتى نعبدك كأننا نراك، حتى نعبدك كأننا نراك، حتى نعبدك كأننا نراك. يا ملك الأملاك، يا من ليس لنا إله سواك، يا الله اجعلها ساعة إجابة والدعوات مستجابة، وزدنا من فضلك ما أنت أهله، يا متفضل يا متطول يا مكرم يا منعم يا محسن يا جواد يا وهاب يا مناح يا فتاح يا معطي يا الله يا كريم يا حي يا قيوم يا الله، برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة إلى حضرة النبي الأمين وآل حضرته ومحبته أجمعين. الفاتحة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu tutulie. Waislamu, kuna tukio moja nataka kulizungumza kwa ikhtisari. Kwa hiyo naomba tutulie. Kuna ndugu yangu mmoja Alhaji Jizelu, tulikuwa Maka mwaka huu tukihiji. Sasa
What he said.
wao walianza
That he was going to Gambia in Hajj, Saudi Arabia.
Sisi tukaanzia Maka. Tulipokutana Maka, akanambia bwana, nilikwenda Madina katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam
He went for Hajj. Then some misunderstanding. Wait, when he finish now, when he finish, I will tell you.
kumuombea kijana wangu.
No.
Mwenyezi Mungu akinijalia nitampeleka Tarim kwa Habibu Umar bin Hafidh akamwombee dua kijana wangu, nitakwenda naye. Sasa wakati tuko Maka pale anatoa habari hii, mimi kwa mzaha wangu nikamwambia inshallah Alhabibu Mwenyezi Mungu atakuletea nyumbani kwako. Sasa tamuomba Bwana Dizero, mlete kijana wako Alhabibu huyo hapa, Mwenyezi Mungu akupunguzia safari ya kwenda Tarim, amuombee dua hapa hapa insha Allah. Aliweka mwenyewe nadhiri akasema, nikirudi nyumbani nitachanga pesa nimpeleke kijana wangu huyo kwa Alhabibu Omar akamwombee dua, awe dai, awe Muislamu mwenye msimamo, awe dai. Basi kwa bahati Mwenyezi Mungu kamletea hapa hapa nyumbani Alhabibu Omar bin Hafidh At-Tarimi ili amuombe dua. Amin. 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 Wama adraka ma lailatul
Good move. Only.
What?
Yes. No. Oh,
Msiongeze watoto, ni mmoja tu aliyokusudiwa, ni mmoja tu aliyokusudiwa. Nyamazeni kwanza, kuna kalima ya mufti. Tukae chini, tukae chini. Kuna kalima ya mufti na kutangaza ratiba za Alhabibu watakuwa wapi na wapi. Tukae chini kidogo, tukae chini, tukae chini, tukae chini, tukae chini, tumsikilize Mheshimiwa Mufti nini anataka kutuambia na kutuambia ratiba ya Alhabibu kesho, kesho kutwa. Tukae chini, na tukishapewa ruksa tusiwazonge, tafadhali. Dua zao zinatufikia, dua zao zinatosha.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia tushukuru kwamba Mwenyezi Mungu amejalia tumewapata wageni wetu hawa ambao jana tulianza kuwapokea Sharif Muhammad Sagaf min Jidda. Kuja jana sisi tukaweza kumpokea uwanja wa ndege VIP, tukaweza kumpeleka mahala kwa ajili ya kupumzika, na leo ndio ilikuwa ratiba
record with high definition.
Yes.
ya kuwasili Al-Habib Said Omar bin Hafidh, na tangu kipindi hicho yuko ndani ya ratiba tu mpaka kufikia kipindi hiki. Kwa hiyo anahitajika kidogo apumzike.
So when they are going, you are going with them?
Mwongozo ilikuwa tumpe nafasi ya kila mmoja
Are you staying in Zanzibar?
No, I am going to Habib Omar, Habib Muhammad.
kuja sisi kumpa mkono, lakini kwa hali aliyokuwa nayo na taabu alionayo haitowezekana kumpa mkono watu wote, lakini kila mmoja ampe mkono ndani ya moyo.
So I think on Monday, Habib will go to Zanzibar. Will you go there?
Yes, yeah.
Tunaelewana vizuri?
I also will be there.
Yaani watu wote wampe mkono ndani ya moyo. Na yeye mwenyewe kasema kwamba jamani, waambieni Waislamu kwamba kila mmoja
Today we come from Comoro.
Yeah.
kwenye moyo wake kwamba kanipa mkono na mimi tayari nitakuwa nimeshampa mkono.
MashaAllah.
Kwa hiyo tukubaliane hivyo na tuweze kumpa nafasi mgeni wetu, na tukifanya hivyo tutapata baraka nyingi.
I will be also in Zanzibar
Labda historia ndogo tu kwamba tumemtafuta Al-Habib, mimi nimemtafuta Al-Habib
Inshallah, maybe meet with us tonight. Inshallah.
tonight. Oh,
nikishirikiana na Al-Habib
Inshallah.
oh, okay, inshallah.
Said Hussein Badawi na Said Ahmad Ahmad Badawi Jamalulain na mzee Mwinyi
We make one group.
Oh, okay, thank you.
miaka miwili hatukupata bahati
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapendwa watazamaji pale popote ambapo mlipo, tunaye hapa ndugu yetu shekhe wetu Alim al-Allama Izzuddin al-Alawi ambaye yeye ni mmoja ambaye aliyehudhuria na kujishuhudia muhadhara huu ulioandaliwa katika Masjidi Mtoro hapa jijini Dar es Salaam. Napenda kumwelekeza kwake yeye atupe hali halisi ambayo iliyojiri na istifada gani iliyopatikana juu ya muhadhara huu wa Al-Habib Omar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh. Ndugu, falyatafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Na mimi ningependa kuwashukuru kadhalika ndugu zetu Nurul Mustafa kwa juhudi zao, sababu leo imekuwa ni msaada mkubwa wengi kuweza kufaidika kwa kupitia vitu kama hivi ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu awabarikie kwa juhudi kama hini.
Amin.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatakabalie kwa kazi kama hii wanaoifanya.
Amin.
Hii ni bakhti walioipata ndugu zetu wa Tanzania kwa jumla, ila watu wa Dar es Salaam kwa hususwa ujio wa mwanachuoni wetu, mwalimu wetu, mlezi wetu Al-Habib Omar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh hafidhahullah wa raah.
Ndugu wapendwa watazamaji pale popote ambapo mlipo, napenda kukupeni taarifa na habari ambayo iliyojiri baada ya kumalizika kwa muhadhara ambao ulioandaliwa Masjidi Mtoro hapa leo tarehe 4 ya Jumamosi mwezi 14 Safar 1439. Baada ya kumalizika muhadhara, Alhabibu amepewa fursa ya kuondoka, ambapo ahbab vipenzi vya Alhabib walitaka kumpa mkono Alhabib, lakini pametangazwa kuwa Alhabib asalimiwe kwa moyo. Baadhi ya wapenzi wakataka kutawanyika na wengine wakataka kusongamana ili kwa kupata mkono wa Alhabib, lakini haikuwezekana kwa vishindo tofauti tofauti ambavyo vilivyojiri na vilivyotokezea. Na sasa kama mnavyoona ni kuwa watu sasa kiujumla wameshatawanyika na wengine wakibaki msikitini wakingoja sala ya magharibi hapa hapa msikitini, na kusihi basi kuwa nasi katika kujishuhudia yale mazuri yaliyoandaliwa kutoka katika jumuiya ya Nurul Mustafa. Uko nami ndugu yako kipenzi Mahmud Ali ibn Mubarak kutoka katika taasisi na jumuiya ya Nurul Mustafa Zanzibar. Wa ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.